Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Maashara almuslimin, wazazi wetu tuwafanyieni wema, wazazi wetu tuwafanyieni ihsani, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhimiza kuwafanyia ihsan katika Al-Qur'anul Karim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna mambo fulani ameyafatanisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa atii'u Allaha war rasula, wa atii'u Allaha wa atii'u rasul, tumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tumtii Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu amekutanisha twaa ya Mwenyezi Mungu alafu na twaa ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mwenye kumtii Mwenyezi Mungu akaacha kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi twaa yake haikubaliki. Ni lazima twaa ya Mwenyezi Mungu na vile vile twaa ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema katika aya nyingine, wa aqimu salata wa atu zakata, tusimamishe swala na vile vile tutekeleze faradhi ya zaka. Mambo mawili kama haya ni lazima yakutanishwe. Ndio zama za Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, ukapata amewapiga vita wale ambao kwamba wamekataa kutoa zaka. Kwa hivyo swala imekutanishwa na zaka. Na vile vile katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa anishkur li wa liwalidayka, na vile vile tumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwashukuru wazazi wawili. Shukrani ya Mwenyezi Mungu ya kwenda na shukrani ya wazazi wawili. Kwa hivyo ihsan na shukrani ya wazazi wawili ni muhimu kwetu sisi. Ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akapiga mfano wa mzazi ambaye kwamba atafanyiwa ihsani katika dunia, mbele ya akhira atakwenda kukutana na nini? Ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inna ar-rajula laturfa'u darajatuhu fil janna, hakika ya mtu atanyanyuliwa daraja siku ya Kiyama, apate daraja nyingi, apate malipo makubwa siku ya Kiyama. Fayaqulu anna li hadha, hizi ya Rabbi nimezipata wapi? Nimefanya nini ndo nikapata malipo makubwa kama haya? Fayuqalu, ataambiwa mzazi kama yule, bistighfari waladika lak, kwa sababu mtoto wako amekufanyia istighfar. Istighfari ya mtoto wako, kukuombea msamaha mtoto wako, ndiyo imekufikisha katika daraja kama hizi. Kwa hivyo sisi kama watoto twatakikana kuwakumbuka wazazi kwa kuwafanyia ihsan, kwa kuwafanyia wema, kuwaombea na dua. Ndiyo mmoja akisema, lau mimi nitataka kusengenya, basi itakuwa bora zaidi nimsengenye mamangu. Nikitaka kumtukana mtu zaidi, itakuwa mimi ni bora nimtukane mamangu. Waliokuwa karibu na yeye wakashangaa, ni kwa nini umtukane mamako? Ni kwa nini umsengenye mamako? Akasema, kwa sababu kuna siku ya Kiyama, siku ya jazaa, siku ya malipo. Tukifika kule, yule ambaye kwamba nimemsengenya atakuja kuchukua thawabu zangu. Sasa mimi nimemsengenya mamangu, nitakuwa nimemnufaisha mama. Hao ni watu ambao kwamba akili zao zimejawa na kuwafanyia ihsani wazazi. Allah Allah, wazazi tuwafanyieni kila la kheri na tuwafanyieni ihsani kubwa, ili watakapofika siku ya Kiyama waende wapate tumewaombea msamaha mpaka waingie katika hili kundi ambalo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amelipigia mfano, waanze kuulizana, haya malipo tumeyapata wapi na sisi hatujafanya haya? Waambiwe ni watoto wenu waliwaombea msamaha, waliwafanyia kadha wa kadha. Kwa hivyo Allah Allah, maashara almuslimin, tuwafanyieni wema wazazi, tuwakumbukeni kwa kila sampuli ya kheri. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.